Nipende kukusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba umzima wa afya njema, mpenzi mtazamaji. Siku ya leo nipende kukualika tena katika tafakari ya pekee ambayo inakwenda kwa jina la ama somo la Laiti Ungelijua. Laiti Ungelijua. Kabla hatujaanza somo letu siku ya leo, nipende kukusia kwamba tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema unayetupenda, asante kwa ajili ya siku ya leo na asante kwa ajili ya somo hili zuri. Fungua masikio ya mtazamaji ya kwamba akasikie mguso wako na uponyaji kupitia somo hili la leo. Badiliko likatokee katika maisha yake. Asante Mungu kwa sababu umesikia kuomba kwetu, ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Laiti ungelijua. Mara nyingi watu wengi baada ya kupitia uzoefu fulani, jambo gumu, ndipo anakumbuka ya kauli hii ya kwamba laiti ningelijua nisingelifanya hivi. Kwa hiyo siku ya leo, kaa mkao wa kusikiliza, kaa mkao wa kubadilika, ili usije ukasema tena hapo mbeleni laiti ningelijua. Maana kauli hii inaposikika, laiti ningelijua, tafsiri yake ni kwamba umechelewa. Kwa hiyo unatamani muda ungelirudi nyuma ili uweze kufanya marekebisho ya yale ambayo ulitamani kuyafanya kwa uzuri. Tunaposoma kitabu kile cha Samueli ya pili sura ile ya 11 kuanzia aya ile ya kwanza, Biblia inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote. Anasema ya kwamba wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Mstari wa pili unasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Biblia inamsifia huyu mwanamke ambaye Daudi alimwona, anasema alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Lakini unaporudi katika aya ya kwanza ambayo tumesoma, inatuambia ya kwamba hapo mwanzoni mwa mwaka mpya, wakati watu watokapo kwenda vitani, Biblia inatuambia ya kwamba Daudi alimpeleka Yoabu. Yoabu huyu alikuwa ni kiongozi mkuu wa jeshi la Israeli, jeshi la Daudi. Biblia inasema Daudi anampeleka vitani, wafalme wengine wameenda vitani kupigana, ila Daudi yuko nyumbani. Kuna vitu ambavyo tunapaswa kujifunza hapa. Jeshi liko vitani, jeshi la Bwana linapambana, ila mfalme ambaye alipaswa kuongoza jeshi, yeye yuko nyumbani amelala usingizi, amejipumzisha mfalme. Akiwa nyumbani baada ya kupumzika, Biblia inasema wasaa wa jioni anaamka mfalme huyu kupunga upepo katika jumba lake la kifalme. Ndipo anamuona mwanamke mzuri anayeitwa Bathsheba. Ukiendelea kusoma sura hii utaweza kuona namna ambavyo Biblia imeeleza kisa hiki kwa undani wake. Kwa unaweza kutumia muda wako kusoma sura yote ya 11 ya kitabu cha Samueli ya pili. Katika yale majira ya jioni, Daudi akamtazama yule mwanamke, akavutiwa na yule mwanamke, akamtamani. Ndipo anawauliza wasaidizi wake, yule ni nani? Wanamwambia, kwani humjui mfalme? Yule ni mke wa Uria Mhiti ambaye yuko jeshini, mwanajeshi wako mahiri. Ndipo mfalme anasema okay, anatambua ya kwamba ni mke wa Uria. Anawaagiza ya kwamba hebu na aitwe, aletwe ikulu, aingie katika jumba la kifalme. Mwanamke yule anaitwa, anaingia katika jumba la kifalme. Biblia inaeleza vizuri ya kwamba mfalme akatumia fursa aliyonayo akalala na yule mwanamke. Nini ambacho ninatamani ujifunze siku ya leo, ili usije ukasema laiti ningelijua?
Wengi ni wahanga wa msemo huu wa maneno haya, laiti ningelijua. Utakutana na wanafunzi wanakuambia laiti ningelijua, ningelisoma kwa bidii, ningelisoma kwa nguvu zangu zote, ila wakati umepita. Wazungu wanasema ni too late, umechelewa. Kuna watu wengine wanasema ni laiti ningelijua, ningeliingia katika biashara ile na kufanya, ningefanikiwa. Leo niko hapa kwa sababu sikujua. Laiti ningelijua. Ilifika hatua mfalme naye anasema laiti ningelijua, ningelikwenda vitani. Sikiliza, nachotamani ujue ni hiki: unapaswa kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Usipokuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi, utapewa kazi ya kufanya na adui wa upande wa pili, yani shetani. Ukiwa huna cha kufanya, atakupatia cha kufanya. Ukiwa upo idle, upo tu, upo tu, lazima atakupatia kitu kingine cha kufanya. Daudi alipaswa kuwa vitani, yeye akabaki nyumbani. Mwisho akamuona Bathsheba. Alipomuona, shetani akamwambia no, kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Akamuita, tayari akaingia katika shida. Daudi anaingia katika shida. Kwa nini anaingia katika shida? Hakuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Nazungumza na wewe ambaye ni mfanyakazi katika taasisi fulani, mfanyakazi katika shirika la umma, mfanyakazi katika serikali. Unapaswa kuwa kazini kwa muda mwafaka. Fanya kazi yako kwa uaminifu. Kuna watu wengine anafanya kwa masaa machache anakimbia. Unapokimbia huko ndiko ambako unakutana na changamoto katika ulimwengu. Mwisho unapoteza kazi yako, unaanza kujuta na kusema laiti ungelijua. Kwa hiyo Daudi akalala na Bathsheba. Alipolala na Bathsheba, haikuishia hapo. Bathsheba alipata ujauzito. Mfalme amefanya jambo ambalo ni la ovyo. Sasa mfalme anatafuta namna nyingine tena ya kuweza kuficha uovu wake huu. Ndipo anatuma waraka kule jeshini, anaitwa Uria. Anakuja ikulu. Anapofika ikulu anapewa fursa, anaambiwa nenda nyumbani kwako, nenda kapumzike na mke wako. Lakini Uria huyu alikuwa na akili ambayo ni njema, akili yake ilikuwa safi, ilikuwa super. Hakukubali, akili smart. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na akili ambazo ni njema. Alipopewa fursa ya kwenda nyumbani, hakuweza kukubali kwenda nyumbani kulala. Uria alilala getini katika jumba la mfalme ama ikulu. Alilala getini. Alisema haiwezekani jeshi la Bwana liwe kule vitani, halafu mimi nikafurahi nyumbani mwangu, haiwezekani. Akalala getini, hakukubaliana na mfalme. Uria anasema no, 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 mfalme amewaza isivyo. Siku ya kwanza ikapita, mfalme akapata habari Uria hakwenda nyumbani mwake. Basi mfalme akaandaa mlo pale wa mchana, akaitwa Uria pale. Uria akashiriki kile chakula, akalevywa pale na mvinyo, ili ya kwamba Uria aende nyumbani. Akaambiwa Uria, nenda nyumbani. Bado Uria hakuwa radhi kwenda nyumbani, na huku jeshi la Bwana liko vitani. Habari hizi bado zikamfikia mfalme. Ndipo mfalme Daudi akasema, Uria hajakubaliana na mimi. Akaandaa mpango mwingine, akaandaa mpango mzuri wa kuandaa waraka, akautuma kwenda jeshini kule, akampa Uria yeye huyo huyo askari mwaminifu. Anapewa waraka, hakuusoma, waraka ambao umeandikwa kwa ajili ya kwenda kuondoa uhai wake. Anaupeleka kwa Yoabu. Yoabu anampanga kama ambavyo mfalme amemwelekeza, anamweka katika kikosi cha kwanza ambacho kinakabiliana na mashambulizi makali. Uria Mhiti anashambuliwa, anauawa. Nini ambacho tunajifunza hapa rafiki yangu, ili siku moja usiseme laiti ningelijua? Daudi alikuwa na fursa ya kunyenyekea kwa Bwana kwa makosa ambayo ameyafanya, lakini yeye kama mfalme anaamua kutafuta dhambi nyingine ili afiche dhambi yake ya kwanza. Na ndivyo wengi tulivyo. Tunapokosea hatuko radhi kukiri makosa yetu, tunatafuta dhambi nyingine kuficha hii ya kwanza ambayo tumefanya. Na Tunapofanya hivyo, tunapoteza fursa yetu ya uzima wa milele, maana tunaendelea kuvunja mahusiano yetu na Mungu. Sikiliza rafiki yangu, unapoanguka katika dhambi, usitafute namna ya kujificha, usitake kuificha dhambi yako. Nenda miguuni pa Yesu, Yesu aweze kukuhurumia, maana yeye yuko tayari kusamehe dhambi zetu. Kama hatuko tayari kukimbia kwenda miguuni pa Yesu, twende atusafishe na damu yake, itafika wasaa ambako tutalia na kusaga meno na kusema laiti tungelijua, laiti tungelitumia fursa ambayo tuliipata maishani mwetu. Tutajutia majuto ambayo hayatatusaidia, tutakuwa tumechelewa. Sikiliza mtazamaji, unaponitazama sasa, bado hujachelewa. Ile dhambi ambayo imekuwa ikikurudisha nyuma, bado hujachelewa. Nenda miguuni pa Yesu, damu yake inatosha kukusafisha tena na kukuweka huru. Sikiliza jambo jingine. Mfalme Daudi alitumia madaraka yake vibaya. Kwa kuwa yeye ni mfalme, akaamua kumuita Bathsheba nyumbani mwake, maana ana nguvu, ana mamlaka. Na hiyo haitoshi tu, akamuita Uria kutoka kule jeshini. Alitumia mamlaka aliyonayo. Ninazungumza na wewe ambaye ni bosi katika kampuni fulani, bosi katika ofisi fulani, una mamlaka. Sikiliza, usitumie vibaya mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Wewe kuwa hapo si kwamba wewe ni bora sana kuliko watu wengine, wako walio bora zaidi yako, ila Mungu amekupendelea. Usitumie vibaya mamlaka ulio nayo, watendee vyema wale walio chini yako, na usije ukatumia fursa ulio nayo kuwaharibia watu wengine, maana wako watu wengi katika ulimwengu wa leo anatumia fursa aliyo nayo, cheo alicho nacho, madaraka aliyo nayo, nguvu aliyo nayo kuwaumiza wale ambao wako chini yake. Sikiliza, nizungumze na wewe ambaye unaamua kumchongea mfanyakazi mwenzako ili aondolewe kazini, uonekane wewe ni bora. Sikiliza, wewe si chochote mbele za Bwana unapowaumiza watu wengine. Kumbuka ya kwamba huyo ambaye unamharibia leo, kuna watu wanamtegemea, kuna watu wako nyuma yake, kuna familia, ana watoto, ana ndugu, anategemewa na jamii. Kwa hiyo acha kuharibia wengine kwa sababu una fursa, na acha kuharibia wengine kwa sababu unataka kufika level fulani. Usitaki kufikia level fulani kwa magumashi. Mungu anawainua watu. Ukisoma Biblia vizuri, Mungu ameinua watu kutoka katika level za chini hata level za juu. Wewe unachopaswa kufanya ni kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Wakati mwingine umedhani ya kwamba ukifanya hivyo ndiko kufanikiwa. Kuna watu wengine pamoja na kuwa katika level za chini wamefanikiwa, na wapo watu ambao wana nafasi kubwa katika taasisi mbalimbali, lakini pamoja na kuwa nafasi kubwa hawana maendeleo. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana si kipaumbele katika maisha yao. Kwa hiyo rafiki yangu, mtegemee Bwana. Mfalme Daudi alipofanya hivyo, aliharibu mambo yake. Ukisoma vizuri Biblia na historia ya Daudi, utagundua ya kwamba baada ya Daudi kufanya mambo aliyoyafanya, yalimfanya ile hali yake, hadhi yake ishuke katika jamii ambayo alikuwa akiongoza. Hata familia yake alishindwa kuisimamia vizuri, maana alikuwa na hatia ndani yake kwa yale ambayo aliyafanya. Biblia iko wazi, itatuonyesha siku ya leo. Unapoingia katika ile sura ya 12 ya kitabu hicho hicho cha Samueli ya pili, sura ile ya 12, jambo hilo halikumpendeza Mungu. Katika fungu lile la 27 sura ya 11 ya kitabu cha Samueli ya pili anasema, hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma watu, akamtwaa akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Hakuna uovu ambao Bwana anaufurahia. Tendo hili ambalo Daudi alilifanya lilimchukiza Bwana. Na ndio maana tusome Biblia utagundua ya kwamba hata mtoto ambaye alizaliwa hakuishi, kwa sababu lilikuwa ni chukizo kwa Mungu wetu. Katika sura ya 11, kwa kuwa lilimchukiza Bwana, Bwana akamtumia Daudi mjumbe katika nyumba yake. Ukisoma sura hii ya 12, Biblia inasema ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili alikuwa maskini. Tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba huyu tajiri alifikiwa na mgeni. Alipofikiwa na mgeni, pamoja na kwamba alikuwa na kondoo wengi na ng'ombe wengi, hakuchukua kondoo wake kumchinja, bali alichukua yule kondoo wa yule mtu maskini. Daudi aliposikia hayo maneno yakaukereketa moyo wake, akataka kusema, akasema ya kwamba huyu aliyefanya hivyo anapaswa kulipa maradufu, anapaswa kulipa. Aliposema hayo na akasema anastahili kuuawa mtu wa namna hii ambaye anamfanyia maskini ambaye hajiwezi namna hii tendo ambalo halistahili. Aliposema maneno hayo, ndipo nabii Nathani akamwambia, hey Daudi, huyo si mtu mwingine, huyo ni wewe. Sikiliza, unapomwendea bosi wako amefanya jambo lisilostahili, acha kwenda tu kaanza kuzungumza ovyo ovyo. Unajua wewe hufai, umefanya mambo yasiyostahili. Hey, utahatarisha kazi yako. Muombe Mungu akujalie hekima uweze kuzungumza na bosi wako, uweze kuzungumza na mkubwa wako, umweleze kwa hekima na yeye ataelewa. Hata wewe unapoelezwa, hebu pamoja na kwamba wewe ni mkubwa, una wadhifa, sikiliza watu wengine. Kiongozi mzuri anasikiliza watu. Kiongozi bora anatoa wakati wake kuwasikiliza wenzake, na wanapomkosoa hivyo ndivyo anavyojijenga na kufanya vizuri. Daudi alipoelekezwa ni yeye, Biblia inasema ya kwamba alikubali na kufanya maungamo ya dhambi aliyoifanya. Sikiliza, alipoyafanya hayo, Biblia inasema katika mstari wa 10, basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa Daudi alifanya jambo hili sirini, Mungu akaamua kuliweka wazi. Mungu anamwambia ya kwamba upanga hautaondoka kwako. Mungu anamwambia, mimi sina mgogoro na dhambi yako, dhambi yako imeondolewa, lakini matokeo ya kile ulichokifanya yataonekana katika maisha yako. Hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanalia leo, wanasema laiti ningelijua nisingelifanya. Wanazungumza hili wakiwa tayari wamechelewa kabisa, wanalia, wanaumia, laiti ningelijua. Wengine nilipuuzia, nilipewa maonyo haya lakini nikapuuza. Daudi naye anasema laiti angelijua, maana kwa kuwa alifanya vile, ndani ya familia yake inaingia shida. Yanapotokea haya, anasema laiti ningelijua. Katika sura ile ya 13 ya kitabu hicho hicho cha Samueli ya pili, Biblia inaanza kuelezea juu ya Amnon, kijana wa Daudi. Biblia inasema ya kwamba Amnon akampenda umbu lake Tamari. Biblia inaeleza bayana ya kwamba Amnoni huyu kijana wa Daudi akampenda, akamtamani Tamari. Alipomtamani Tamari, ndipo rafiki yake mmoja akaona rafiki yake huyu ya kwamba mbona ndugu yangu hali yake si njema. Huyu anaitwa Yonadab. Yonadab akamwona Amnoni hayuko katika hali nzuri, akamuuliza Amnoni, shida yako ni nini? Ndipo Amnoni akamwambia kwamba ninampenda ndugu yangu Tamari. Tamari ni ndugu yake na Absalom wa tumbo moja. Ajabu ni kwamba Amnoni anamtamani dada yake, anataka kulala na yeye. Sikiliza, rafiki yake anamwambia, mbona hili ni jambo rahisi, hebu jilaze kitandani mwako, alafu muite mfalme. Mfalme akija mweleze shida yako ya kwamba unahitaji Tamari akuandalie chakula. Tamari akiandaa chakula, akileta, tumia hiyo fursa. Ndipo Amnoni akaona kwamba hii ni fursa yenyewe. Kweli akazungumza na baba yake, akalala kitandani, baba yake akaja kumsalimu, akaongea na yeye, baba yake akakubaliana, akamwambia haina shida Amnoni, ndugu yako atakuandalia chakula. Tamari akaandaa chakula vizuri kabisa. Alipoandaa vizuri ule mkate akampelekea Amnoni. Na Amnoni alipopelekewa chakula hiki, ndipo akasema haiwezekani mimi kula hadharani. Aliposema hivyo, akawaondoa walinzi wote na watu wote ambao walikuwa ndani ya nyumba yake. Ndipo Tamari akabaki na yeye. Walipobaki wawili, Biblia inasema akamtenza nguvu. Kwa lugha rahisi, Amnoni akambaka Tamari, akalala na yeye. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba akamchukia machukio makuu. Yale ambayo Mungu aliyanena yanaonekana katika familia hii. Sikiliza rafiki yangu, kama ulikuwa haujui hili, tambua tangu leo, ubaya wowote unaoufanya unakurudia. Kwa wakati wake utatokea tu katika maisha yako. Pengine utaifuata familia yako ama utakutana nao wewe mwenyewe. Daudi alimwomba Mungu msamaha. Mungu alisamehe dhambi yake ya zinaa na mauaji. Mungu alisamehe, lakini matokeo aliyoyapanda, mbegu aliyoipanda haikuondoka katika familia yake. Yeye alisamehewa, lakini haya yaliendelea kuwepo. Na ndipo Daudi anapokaa na kutafakari, anasema laiti ningelijua. Wengi tunakutana na hili tukiwa tumeshachelewa kama Daudi. Ubaya unaoufanya ni mbegu unapanda. Wema unaoutenda leo ni mbegu unapanda. Kwa hiyo rafiki yangu, unapaswa kuishi leo kwa ajili ya kizazi chako kesho. Wewe unaweza ukafa, ndio, lakini kizazi chako kikakutana na ubaya ulioupanda wewe. Lakini pia unaweza ukapanda wema leo, kizazi chako kikanufaika nao na huo wema hapo baadaye. Ninachopenda kukusihi ni hiki: ishi vizuri leo, watendee vyema watu leo, maana kipimo unachowapimia watu ndicho na wewe utakachopimiwa. Daudi akakutana na hayo. Haishii hapo tu, hata Absalom alimtenda mabaya baba yake kama neno la Mungu lilivyo. Ndugu yangu, sikiliza, haishii hapo tu. Iko mifano mingi katika Biblia ambayo natamani ikusaidie leo, kukusaidia kutoka huko usije ukajuta. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alichukua baraka za ndugu yake, alimdanganya baba yake ya kwamba yeye ni Esau. Baba yake akambariki. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25 utakutana na hizo habari. Baba yake akaachilia baraka kwake, kumbe yeye si Esau. Sikiliza, kwa kuwa alidanganya, ilifika wasaa na yeye alipohitaji kuoa, akaenda kwa mjomba wake Labani. Alipoenda kwa mjomba wake Labani, Labani na yeye akamdanganya, akampa mke ambaye hakuwa amempenda. Mbegu ile ile aliyoipanda na yeye anaivuna. Si hivyo, haishii hapo tu. Nenda katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 37 na sura ya 39, utaona vizuri. Na yeye akiwa mzee sana, Yakobo, mwanaye anayeitwa Yusufu aliuzwa na ndugu zake kule nyikani ambako baba yake alimtuma. Alipouzwa kule nyikani, vijana wakatengeneza uongo, wakarudisha taarifa nyumbani ya kwamba baba, kijana wako unayempenda Yusufu ameuawa na wanyama wakali kule nyikani. Yale yale aliyoyatenda yanamrudia uzeeni. Ubaya unaofanya leo unakutangulia mbele. Yaani tafakari ubaya unaofanya kila itwapo leo, unavyowatendea watu vibaya leo, na wewe kuna siku utakutana nayo. Utakapokutana nayo, vumilia, maana uliyapanda wewe. Wito wangu ni huu kwako. Unapaswa kunyenyekea kwa Mungu kila itwapo leo. Mwombe Mungu akujalie, akupatie nguvu, akupatie uwezo, usiwe miongoni mwa watu ambao unawatendea watu mambo ambayo hayafai. Ikiwa ulifanya pasipo kujua, nenda magotini, mwambie Yesu, nisaidie tena. Na yeye yuko tayari kwa ajili ya kutusamehe, ili siku moja na wewe usije ukalia kama Daudi ambavyo alilia, kama ambavyo Yakobo alilia. Maana Yakobo alidanganywa. Mwisho wa yote anakuja kugundua ya kwamba mwanaye hakuuawa, mwanaye yuko kule Misri ndiko alikouzwa. Rafiki yangu na mtazamaji, tusiwe kama Daudi wala tusiwe kama Yakobo, maana mbegu tunayoipanda katika maisha ambayo tunaishi leo tunakutana nayo. Rafiki yangu, baada ya kuwa umesikiliza somo hili kwa uzuri, umegundua ya kwamba na wewe ni muhanga kama Daudi, muhanga kama Yakobo kwa yale ambayo ameyafanya. Pengine na wewe umeua kwa namna fulani. Unaweza ukawa hujaua kwa kutoa roho, kwa kutumia pengine silaha, lakini kwa maneno yako umeua. Unasema ya kwamba ningelikuwa na uwezo ningelimuua huyu mtu. Huyo mtu tayari umemuua. Pengine kuna mtu ambaye umemharibia kazi, ulimchongea naye akafukuzwa kazi, ukatumia nafasi yako vibaya. Pengine kuna kitu ambacho ulikifanya, ulikuwa kama Daudi, namna ambavyo alifanya kwa Bathsheba, na wewe ni muhanga ambaye unaendelea kufanya hayo. Sikiliza nikwambie, huo ni mpango wa Ibilisi wa kutaka kuhakikisha ya kwamba anao mateka wengi ambao ataangamia na wao. Rafiki yangu, bado hujachelewa. Unayo nafasi ya kujisalimisha kwa Yesu na yeye akasamehe uovu wako. Na usiishie hapo tu. Wewe umemharibia mtu fulani kule kazini na yeye amefukuzwa kazi, rudi kwake, nenda kamuombe msamaha. Siku moja nilipewa kisa cha mchungaji mmoja ambaye alitengenezewa zengwe akaondolewa kazini. Baada ya kuwa muda umepita, taarifa ama mambo yale yakawekwa wazi. Yalipowekwa wazi, aliyetengeneza lile zengwe alijulikana, na ndipo yule mchungaji akarejeshwa tena kazini, na huyu aliyetengeneza zengwe akaondolewa kazini, akapoteza kazi yake, akawa hana sifa tena ya kuendelea kufanya kazi. Sikiliza rafiki yangu, usiwe mwepesi kutengenezea watu zengwe, maana kuna siku mambo yatawekwa wazi, utajulikana uovu wako ulioufanya. Rafiki yangu, naomba niseme na wewe ambaye pia unapenda kusemasema dhambi za watu. Sikia nikuambie ni hivi, unapofanya mazoea ya kuzungumza dhambi za watu kila siku, inafika hatua ubongo wako na wenyewe unasema ya kwamba Hii ni sehemu ya maisha, unakubali na wewe unaingia kuishi hayo maisha. Kwa hiyo rafiki yangu, unapomwona mwenzako ameanguka dhambini, muombee kwa Mungu, sio kwenda kumtangaza kwa watu. Hiyo itakusaidia wewe mwenyewe, itakufanya hali yako ya kiroho iweze kukua. Rafiki yangu, unapokosewa na mtu na akaja kukuomba msamaha, kuwa tayari kusamehe, kuwa tayari kuachilia. Sikia na hili likusaidie. Wa kwanza kuomba msamaha ni hodari, lakini pia wa kwanza kusamehe ni jasiri, na mwisho wa kwanza kusahau ni mwenye furaha. Samehe na usahau. Mungu akusaidie unapoamua kusamehe na kutembea pamoja na yeye. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtazamaji. Ninaomba kwa kuwa yuko mtazamaji ambaye anapitia nyakati ngumu katika maisha yake. Pengine kuna dhambi fulani ambayo ameizoea katika maisha inayomrudisha nyuma, lakini pengine amekuwa kama Daudi ambaye anatumia nafasi aliyo nayo kuwaumiza watu wengine. Ila kupitia somo la leo anasema, Yesu nisaidie nisibaki kuwa yule yule wa siku zote. Sikia ombi hilo na umsaidie. Na yeye anayeungama dhambi yake, Bwana pokea maungamo yake. Asante kwa sababu utamuumba upya tena. Ni kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana akubariki.